Tukio la ghafla la kutokea kwa moto katika benki ya Microfinance NMB tawi la Manonga Shinyanga limewashtua wateja pamoja na wafanyakazi wa benki hiyo na kusababisha watu wengi kukimbia hovyo kwa lengo la kutaka kuokoa maisha yao. Hata hivyo, mara baada ya magari ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Jeshi la Polisi mkoani Shinyanga kuwasili na kufanikiwa kudhibiti mapema moto uliokuwa ukiwaka ndani ya benki hiyo, ndipo ilipobainika kuwa tukio hilo lilikuwa la kupima uwezo.
Kwa majina anaitwa Inspector Edward Rukuba, ni afisa wa operation Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Shinyanga. Kimsingi majira ya saa 3:30 tumepata tukio la wito wa moto benki ya NMB Manonga. Tumefika hapa tukafanya shughuli yetu ya msingi ambayo ni kuanza kufanya tathmini na kuuzima moto uliokuwepo. Tumefanya hivyo na tumejiridhisha wafanyakazi walikuwa jumla idadi 20, wawili majeruhi ambao hali yao inaendelea vizuri, wako hospitali ya mkoa wa Shinyanga, na wastaafu waliobakia 18 wote ni wazima. Asanteni sana. Nitoe wito tu, inapotokea tukio la moto tukumbuke kupiga namba yetu ya dharura 114. Unapotoa taarifa ndani ya wakati, ndio kwetu sisi tunaweza kukabili moto huo na kuokoa maisha na mali.
Wananchi wa Shinyanga hamjambo? Bila shaka mmejionea janga hili lililotokea hapa, janga la moto. Moto ni rafiki sana wa binadamu, lakini ukitokea isivyo kawaida inakuwa ni balaa na ni janga. Lakini kwa kushirikiana na jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na wafanyakazi wa benki na wananchi wengine waliojitolea kusaidia, tumeweza kukabiliana na ile janga. Hakuna noti hata moja iliyoungua hapa, hakuna mtu aliyekufa hapa, wote wako salama. Kama alivyosema kamanda wa fire, ile namba muishike vizuri. Ukiona dalili ya moto tu piga simu. Fire wanatujulisha sisi polisi, tunasaidiana kulinda mali za wananchi ili kisiharibike kitu na moto tuweze kudhibiti. Moto ni janga baya ambalo halifai kwenye jamii kama likiingia kwenye nyumba.
Msikilize hapa meneja wa tawi la NMB Manonga Shinyanga, Sebastian Kayaga, akitoa ufafanuzi zaidi.
Watu waliopata kuzimia wanaendelea vizuri. Hakika kazi baada ya muda mfupi, kazi ya utoaji huduma itaendelea bila shaka. Lakini mwisho kabisa niwaambie tu kwamba kwa mujibu wa taratibu za kazi hasa za upande wa fedha, sisi zoezi hili limefanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu. Ni jambo ambalo tumelitangaza, tumejipanga kulihakikisha kwamba linafanikiwa. Tulikuwa tunafanya kama zoezi tu la kupima vyombo vyetu ambavyo vimo ndani. Kwa mfano mnasikia ving'ora, je, vinafanya kazi vizuri? Vile vile tulikuwa pia tunajaribu kuangalia inapotokea moto kwa wateja wetu, je, watakuwa tayari kukabiliana na janga kama hili? Kwa hiyo zoezi hili lilikuwa ni zoezi na sio kwamba moto ulikuwa umejitokeza. Hapana, ni zoezi kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo zimewekwa kwenye taasisi za fedha. Muwe na amani ndugu zangu, zoezi lilikuwa sio la moto, bali tulikuwa tumepanga. Ni zoezi la kawaida kabisa. Ni zoezi la kupanga. Niwape pole sana na karibuni sana kwa huduma, lakini vile vile karibuni pia kwa shughuli za bima kwa ajili ya tahadhari ambazo tumeweza kuona. Asanteni sana, karibuni.
Nao baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo wanatoa maelezo yao huku wakipongeza vyombo vya dola kwa jinsi vilivyowahi katika eneo la tukio na kufanikiwa kudhibiti moto uliokuwa ukiwaka.
Kiwastani mimi naona kwamba ni vizuri kwa sababu inatakiwa tuwe tayari kuelewa kwamba kuna kitu fulani kinatokea, tunakuwa ni wepesi kuelewa na kusaidia. Kwa hiyo ni jambo waliolifanya ni jema tu, la jaribio ni jema tu.
Unajisikiaje na zoezi hili?
Tunashukuru sana kwa kutoa hiyo huduma kwa waelewa wengine. Tuelewa sana. Hata mimi nimeshachukua uelewa na wengine itakuwa uelewa zaidi kwa wengine, au itakuwa fundisho au tangazo.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.